Kumbe watu ni wengi hivyo. Your Excellency, our President, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of our beloved Republic, Governor wa Machakos, the clergy, bishops wote naona leo wako, na best yangu Bishop Mulwa nimemuona pale, nikafurahi sana. Kanisa, naomba niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Tukethanie Mwĩai nĩ mũseo mavinda onthe. Asante. Nivoya Ngai ukethia kila ũmwe wenu niwete vambe akona undu twana. Yaani vaave mundu. Vandu vave na mundu, vandu vave na mukamba. Kana natende? Lakini usiola wivo ndeto ila mbingi syalitonenwa askofu ni manena. Bwana asifiwe. Your Excellency, ile maneno mengi tungeongea, mabishop wamemaliza. Kwa sababu wameiweka kwa njia ya Biblia, kwa njia mzuri yenye sisi tungeharibu. Sasa tukianza kuongezea tutachoma na tutaharibu. Kwa hivyo mimi nitastick kwa mambo machache sana. Na jambo langu la kwanza, unajua Kenyatta alifungwa na Paul Ngei. Na Paul Ngei kwao ni hapa. Na hata wewe kuna wakati ilifika juzi ukafungwa. Ingawaje huku umefungwa gerezani, lakini ulikuwa umefungwa. Tulikuwa tunaona umefungwa. Na ulifungwa pamoja na Munyaka, ukafungwa pamoja na Kawaya, ukafungwa pamoja na Nimrod. Na Kenyatta akaheshimu Ukambani sana kwa sababu ya hawa viongozi alifungwa na wao, kwa sababu ya Paul Ngei. Na sisi tuko na tuko tayari kuendelea na wewe, na viongozi wengine pia wamejitokeza, tumeshikana. Kwa hivyo ukija Ukambani usione kama hauna support ama support yako ni kidogo. Jawa na furaha kuja kifua ikiwa mbele, ukijua uko na watu wanakusupport hapa Ukambani. From the bishops themselves, umesikia governor wetu kutoka juzi, umekuwa na yeye, umemsikiza. Hata wewe mwenyewe unajua tuko na hatudanganyangi. Ukisikia tumeanza kusema hii na hii na hii na tutaenda hivi, that is the way, that the direction we are going to take. So tutembelee ukiwa na nguvu, kwa sababu tunajua ukitembea ukiwa na nguvu ndio maendeleo itaingia. Kwa sababu ukitembelea sisi bila nguvu utakuwa mchache wa kuachilia maendeleo ikuje. Kana natende. Na mimi nataka nikuulize kitu moja. Kuna doda sugu Ukambani linaitwa la maji. Na vile nakujua kama hustler, kutoka kuuza kuku mpaka ukuwe president. Yaani unaweza shindwa na maji ya Ukambani? Halo? Yaani mundu athowatia nguku ayu kitia mpaka atwika mutumbi. Yaani no yeye mwene nukwete kibuo Kambani. Mwina mwikio Ruto no eke kibuo Kambani. Mwina mwikio Ruto no atwike kibuo Kambani. Wacha niulize kwa Kiswahili ndio asikie. Nyinyi mko na imani ya kwamba William Ruto anaweza maliza shida ya maji ya Ukambani? Muko na hakika ya kwamba huyu mtu mwenye alikuwa anauza kuku na akajipigania yeye mwenyewe mpaka akakuwa rais anaweza tumalizia shida ya maji Ukambani? Sio mimi nasema, Your Excellency, hao watu wako na imani kabisa kwamba utamaliza shida ya maji Ukambani. Ulijenga reli chuma kutoka huko Mombasa mpaka Nairobi mpaka Naivasha. Kama reli inaweza toka Nairobi Mombasa ikuje Nairobi mpaka Naivasha, si mfereji ya pipe ya plastic inaweza toka Kisumu Lake Victoria ipitie hapa mpaka Kitui? Nasema hivyo kwa sababu this water problem needs some radical measures. Hii mastori ya damu, mastori ya poo, mastori ya sijui minanda haitatusongesha mahali. Hii story ya maji kumaliza Ukambani inataka wazimu kiasi ya mtu mwenye anaweza toka kiwango ya kuuza kuku mpaka akuwe rais. Na ndugu yangu, najua unawezana na hiyo. Tumalizie hii story ya maji. Hii mwaka 5 huko na ile ingine 5 huko. Kabla ya mwaka 10 kuisha tuanze kukuita retired. Nataka tukue, ukisikia maji hata watoto wanaitanga maji Ruto. Kana na tende. Wethe mana kazi ana zitu zieta agibuchao.
Wewe tena zidi zita kibuchao. Sisi tunataka kuita watoto wetu wakiona maji wanaita Ruto. Sasa kazi kwako. Jambo langu la mwisho ni usiongope. Najua kuna watu wanaongea mambo mengi na wewe uongei kwa sababu unasukuma nchi mzima, na sisi wote ni wako, wazimu ni wako, wale wako jela kwa sababu ya kuua ni wako, beba sisi wote. Lakini vile uliumizwa na handshake, wewe mwenyewe uliumizwa na handshake. Huyu deputy president aliumia zaidi ya sisi wote na handshake. Alikuwa chairman akapelekwa komiti ya kutuangalia chai kwa butchery, kwa kamiti ya mbunge. Imagine, na akanyang'anywa akaunti zake zote. Sisi tunalala tukiwa na wasiwasi kwamba hii huruma yako na Biblia yako unaweza soma mstari yenye inasema ufanye handshake. Halo? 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 Hiyo kitabu, hiyo mstari yenye handshake iko ifungwe. Hata kama kwa Biblia handshake iko, hiyo mahali ifungwe. Hiyo mstari ifungwe mpaka Ruto amalize kazi yake. Riggy G, sio ulihangaika. Unashuka Friday mpaka Monday. Friday mpaka Monday kwa sababu ya handshake. Hii tuombe rais. Sisi tunamshikilia kabisa na nguvu yetu yote. Asikubali hii kitu. Moya indataiwe. Moya indataiwe. Waweke sufuria, waweke sahani, waweke kikombe, wafanye nini? Sisi hatutaki. Jambo langu la mwisho, kwa sababu najua masaa imeenda. Hii story ya Ukambani nataka uiangalie kwa macho ingine. Tunahangaika na tunaweza kuwa tunahangaika kwa sababu ya kukosa uongozi. Na tuko na kiongozi mwenye ako na ufuasi mkubwa, ushawishi mkubwa Ukambani. Na sisi tuko Kawaya hako, Nimrod yako, Dr. Mutua hako. Daudi aliitwa kutoka mashambani akilisha mbuzi, akakuja akakuwa mfalme. Ukiita Kawaya leo, uite Kawaya leo atoke mashambani huko Mwala, anaweza kuwa mfalme na anaweza kukusaidia Ukambani. Na hii shida ya kusumbuka ya kufuata mtu moja moja inaweza isha. Thank you so much na Mungu awabariki. Karibu Kawaya.
Thank you. Thank you, Your Excellency. Your Excellency, I want to recognize the following. They will not speak, but it is important, this being a Thanksgiving day, we had so many of our people who stood firm with you. I just want to recognize the governor candidate who is now a commissioner, Johnson Muthama, who is not with us and issued an apology. I also want to recognize Senator Chadhambaluka, who was our candidate and also stood firm with us. I want to recognize our women rep candidate, Eunice Nzilani, who also stood firm with us. I want to recognize